Bila shaka basi ni wakati nakaribisha katika zile ambazo ni pitapita za kwangu, na katika pitapita za kwangu hii leo ningependa tuende katika maeneo kadha wa kadha. Nilikuwa nimekuahidi kufika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nianzie katika eneo la hapa Narok, ambapo basi Narok yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja hapa ambaye alikuwa na mke wake, wanakaa wanang'ang'ana, hana kazi, na kidogo kidogo hivi akapata kazi ya mjengo. Na alipopata kazi ya mjengo akaenda pale akapata, akapanga, akaambia mke wake, unajua nimepata kazi hivi na hivi. Alipolipwa pesa za kwanza, ikaonekana kwamba yeye kulingana na vitu alikuwa amepanga na ameahidi zilikuwa nyingi sana, pesa hazitoshi. Kwa hivyo akafikiria, akapata kuna pahali ambapo unaweza ukaenda akacheza ile patapotea ukapata pesa zaidi ili uende utumie. Na alipoenda katika kule kuweka pesa zake zote pale zikapotelea pote. Sasa amefika mahali ameogopa hata kwenda nyumbani, anaambia watu, endeni mwambie mke wangu pesa zimepotea. Sasa wewe unatuma watu wakati mlikuwa na mke wako walikuwepo. Hey, okay. Wacha niachie hapo. Nikatoka kule Narok mjini, nikavuka mpaka eneo, unavuka milima na mabonde mpaka eneo la Kakuzi Murang'a, ambapo kuna mmoja basi asemekana kwamba mwanaume mmoja atishia mwanamke mmoja wa hapa aliita kikao cha wazee kumtaliki mume wake kwa kutomshirikisha katika maamuzi yake. Yaani mama anaita wazee wa eneo hilo, eneo la kule Murang'a Kakuzi, eti anawaambia kwamba mimi nataka kuachana na mzee wangu. Kisa na maana eti huwa hanishirikishi kwa mipango yake. Sasa wewe, yani hivyo tu, sio mwambie, si muongee akushirikishe. Sasa hiyo mkishaachana alafu atakushirikisha. Ai, anyway, ni tabia mbaya kutoshirikisha mke wako, lakini hiyo ndio inafanya mwachane. Maajabu tu hayo, ni macha hayo ni ya Kakuzi kule Murang'a. Nikatoka kule Murang'a nikaamua wacha nipae niende sama juu kidogo, nikafika eneo la kule Abuja, Nigeria. Na Abuja, Nigeria, semekana kwamba kipusa mmoja hapa alipigwa na butwa alipogundua kwamba mmewe alikuwa amemdanganya kwamba mkewe wa kwanza na wanawe wawili walikuwa wamekufa kwenye ajali. Huyu ni mtu ambaye anaenda kuoa mke, kwa hivyo anaamua kutumia mbinu za ujanja. Akamwambia, mimi wife yangu na watoto walipata ajali wakakufa, kumbe wako hai. Unajua ujanja unaendanga hivi unakurudia. Kwa hivyo siku moja mama akagundua kumbe si hawakuaga dunia. You can imagine what happened. Your guess is as right as mine. Mbona udanganye? Si useme tu kweli. Haya. Ndio hapo. Nimalizie katika majuto bado eneo la kule inaitwa Brisbane ama ni Brisbane kule Australia, ambapo basi mwanamitindo na mwigizaji maarufu mjini hapa basi amefichua kuwa alizaa mtoto wake wa kwanza na baba ya mumewe. Mwanadada huyo alisema kwamba alikuwa ameajiriwa na baba ya mumewe waliporushiana roho kwa siku moja wakiwa ofisini. Kwa hiyo basi anasema na hivyo hivyo akapata mtoto. Wewe ukifika mahali unaenda kuoa dada na baadaye unagundua kwamba umeshaoa huyu dada na yule mtoto ambaye unasema mtoto wake wa kwanza yule ambaye baba yake hayupo, unagundua kwamba baba yake ni baba yako. Kwa hivyo huyo mtoto ni kama ndugu yako. Bwana, you share the father. Kwa hiyo baba ni mmoja. Utadu? Ulimwengu umepasuka bana, mambo ya ajabu. Yaani na huyo msichana hana hata aibu. Ningaje ni mwanamitindo, ni watu wa mafashion fashion, lakini basi ndio hiyo. Sasa unaweza msaidiaje? Utaendelea, mshaoana, labda ndio huyu ni mjamzito, mnatarajia mtoto wenu wa kwanza. Je, mtazidi kaa pamoja ukijua kwamba huyo ni mke wa ni mke mwingine wa baba yako? Haya, katika pita pita za kwangu yalifanyika kule Australia. Haya, tafakari zaidi. Je, unaweza fanyaje? Make sure umesubscribe. Hapa chini kuna neno subscribe. Make sure umesubscribe tuzidi kuwa pamoja katika YouTube channel hii ya Victor Mandala. Kwa hivyo please, hapa chini kuna subscribe. Make sure umesubscribe. Haya, ndio kwangu wakati huu.